Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, kama ilivyo ada tena kupitia Umela Media bwana, tumekutana na leo nataka tuangazie taarifa kutoka Yanga. Vijana ambao kwa sasa wapo hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumekuwa na mjadala mzito kabisa kwamba Yanga mwaka huu amefuzu kuingia hatua ya robo fainali. Sasa ni kwamba Yanga imepanda kiwango au Yanga imekutana na vibonde. Ukweli ni kwamba Yanga kwa sasa sio timu ya mchezo mchezo. Yanga wamefanikiwa kuingia hatua ya robo fainali, hatua ambayo hakuna mtu ambaye mwanzoni alikuwa anatarajia. Watu wengi walikuwa wanaipa matumaini timu nyingine kabisa kwamba kwenye kundi la Yanga ndio ambazo zingefuzu, timu kama TP Mazembe, US Monastir, unaona. Lakini Yanga wao wameweza kuonesha kwamba bwana, uwekezaji ambao wameufanya umelipa. Na moja kati ya wachambuzi ambao na yeye anakubaliana na msemo wa kwamba Yanga wamepanda kiwango ni pamoja na Dominic Salamba. Huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania ambaye yeye binafsi anasema wazi kwamba Yanga imevuna alama zote 6 kwa TP Mazembe, imekomba alama 4 kati ya 6 kwa Lille Bamako, pamoja na imechukua alama 3 kati ya 6 kwa US Monastir. Kiufupi, Yanga kwa sasa yeye anaamini ndio timu bora katika ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo inabidi Watanzania wajivunie uwepo wa Yanga kuliko kuanza kusema hapana, TP Mazembe imeshuka kiwango, mara baada ya TP Mazembe ya sasa sio ya kiwango kile, sio ya zamani. TP Mazembe moto haupeleki sana. Inatakiwa tu watu waelewe kwamba Yanga ya kipindi hicho TP Mazembe akipeleka moto sio Yanga ya kipindi hicho, yaani sio Yanga ya kipindi hiki. Kwa sasa Yanga ya miaka 5 nyuma sio Yanga ya kina Djigui Diarra, sio Yanga ya kina Fiston Kalala Mayele. Hii ni Yanga mpya kabisa, ni Yanga ambayo inapeleka moto kweli kweli, Yanga ya kina Faridi Musa, unaona bwana. Kwa hiyo tutambue wazi kwamba Yanga kwa sasa kiwango kimepanda na ina uwezo wa kusakata vyema kwenye hizi mechi za ushindani, na hata katika hatua ya robo fainali tayari msemaji wao afisa habari Bwana Ali Kamwe ameshasema kwamba kama watu walikuwa hawaamini kwamba Yanga ana moto wa kufika nusu fainali, basi wasubiri hapo draw ya CAF itakapochezeshwa na pindi ambapo wataweza kufanyia mtu mbaya katika mechi ambayo inafuata. Lakini pia nikwambie kwamba Yanga kwenye kundi amefanikiwa kuongoza kwa kuwa na pointi 13. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga itakapokuwa imechezeshwa draw atakutana na washindi wa pili kutoka makundi mengine, na Yanga pia atapata faida nyingine ya kuanzia ugenini na kisha kuja kumalizia mechi yake hapa nyumbani. Kwa hiyo bado Yanga ana hizo faida mbili katika hii draw ambayo inakwenda kuchezeshwa Jumatano ya Aprili 5, 2023 pale Cairo, Misri, draw ambayo inaenda kuchezeshwa na CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ambao hawa ndio watakaomleta mpinzani kamili wa Yanga kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni kwamba Yanga inaweza ikafika mbali kulingana na namna ambavyo wachezaji wao wamekuwa bora katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Na mwakani Yanga wasipowalinda vizuri wachezaji wao, basi wajue kwamba wenye mihela yao wanaweza wakaja wakakomba wachezaji muhimu kabisa, kwa sababu viwango vyao vimeonekana. Ubora wa golikipa Djigui Diarra, ubora wa mshambuliaji Fiston Mayele pamoja na walinzi wao. Tuseme siwezi kutaja mchezaji mmoja mmoja, lakini najua wazi mtazamaji wa Umela Media unafahamu. Hebu na wewe nipe maoni yako. Yanga unaiona wapi kwenye michuano hii ya kimataifa? Inaishia robo finali, inaishia nusu finali, inacheza mshindi wa tatu au inaishia kwenye finali kabisa? Maoni yako yatakuwa ni ya msingi kabisa kupitia hapa kwenye eneo la kutolea maoni, na mimi nitapitia na naamini wenzako pia Wataweza kuyaona na kila kitu kitakuwa kinaenda sawa bin sawia na mambo yatakwenda vyema kabisa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini vile vile alama ya kengele na kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani, na mambo yatakuwa vyema kabisa. Tunathamini sana uwepo wako.